Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Imam al-Hafidh Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala fi kitabi Umdat al-Ahkam, babu sifati salati an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat: kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين، وكان إذا ركع لم يشخص رأسه ولم يصوبه ولكن بين ذلك، وكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما، وكان إذا رفع رأسه من السجدة لم يسجد حتى يستوي قاعدا، وكان يقول في كل ركعتين التحية، وكان يفرش رجله اليسرى وينصب رجله اليمنى، وكان ينهى عن عقبة الشيطان، وينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع، وكان يختم الصلاة بالتسليم. Hii ndiyo hadithi ya pili chini ya mlango wa sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallam. Tulitaja hadithi ya kwanza ambayo ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, ambayo ilikuwa imebeba takriban hukumu tatu. Hukumu ya kwanza ni takbiratul ihram, tukamalizana nayo masala yanayofungamana na takbiratul ihram. Vile vile hadithi tuliyoisoma wiki jana tulizungumzia masala yanayofungamana na dua ulistiftah, na hukumu ya tatu ni masala ya qiraatul Fatiha. Kwa hivyo tulizungumza mengi yanayofungamana na mambo haya matatu: takbiratul ihram, kadhalika dua ulistiftah, vile vile qiraatu surati al-Fatiha. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunashikilia hadithi ya pili chini ya mlango wa sifatu salati nabii alayhi salatu wassalam. Vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisali, ambayo ni hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Na katika hadithi ya leo utakuta kwamba kuna baadhi za ahkam tulizitaja katika hadithi ya Abi Huraira, vile vile katika hadithi ya Aisha leo vile vile amezitaja. Kuna na hukumu nyingine za ziada ambazo hadithi tuliyotangulia haikutajwa. Anasema Ummul Mu'minina radhiyallahu anha Aisha as-Siddiqatu bint as-Siddiq al-mubarra'atu min fawqi sab'i samawat, kutunukulia vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali. Anasema radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam, yastaftihu salata, akianza sala, bitakbir, kwa takbir ambayo ni takbiratul ihram. Na tulielezea katika hadithi ya Abi Huraira vile vile masala yanayofungamana na takbiratul ihram, tukasema kwamba as-sahih ni kwamba takbiratul ihram ni rukn min arkani salat, ni nguzo katika nguzo za sala ala ra'yi al-jumhur, na ndiyo kaulu sahih kwamba sala ya mtu haisihi ikiwa ataingia pasina kusema Allahu Akbar. Na tukazungumzia masharuti ya takbiratul ihram, tukasema ya kwanza ni iwe kwa haya matamshi ya Allahu Akbar. Sharti la pili iwe ni kwa lugha ya Kiarabu. Sharti ya tatu ni ailete mwenye kusali akiwa amesimama sawa sawa, wala haifai wala haisihi sala ya mtu ambaye ataleta takbiratul ihram hali akiwa amekaa na huku anaweza kusimama, au akiwa ameileta akiwa ameinama. Vile vile tukasema kwamba ra'yul jumhur, kauli ya jumhur ni kwamba takbiratul ihram ni ruknun min arkani salat, la tasihhu salatu illa biha, kinyume na walivyosema madhhab ya Imam Abi Hanifa kwamba takbira si lazima, unaweza kuingia kwa dhikri yoyote, ukasema subhanallah, la ilaha illa Allah, Allahul a'zam, Allahul akbar. Tukasema hii ni madhhab ambayo ijapokuwa wameishikilia Wanavyoni wakubwa akiwemo Imamu Abu Hanifa, lakini si rai sahihi wala si kauli sahihi, kwa sababu imethibiti kinyume kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haijawahi kupokelewa kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa alikiingia ndani ya sala kwa dhikri nyingine yoyote pasi na takbiri ya Allahu Akbar. Vile vile anasema Ummul Mu'minin, wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin, alikuwa akianza kisomo chake kwa alhamdulillahi rabbil alamin, yani kwa suratul Fatiha. Hapa wameshikilia baadhi ya ahli alilm kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hasomi dua ulistiftah. Kwa nini? Kwa sababu Aisha anasema alikuwa akianza sala kwa takbir na akianza qiraa kwa suratul Fatiha, yani bilhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo kuna baadhi ya ulama wamechukulia dhahiri ya hii hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hasomi dua ulistiftah, baada takbiratul ihram anaanza alhamdulillahi rabbil alamin. Ni madhhabi ya nani hayo? Madhhabi ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Wanasema kwamba hakuna dua ulistiftah kwa sababu Aisha hakusema hapa dua ulistiftah, lakini hakuna hoja kwa Imam Malik kwa hii hadithi, kwa sababu zimekuja hadithi nyingine kutubainishia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma dua ulistiftah. Ni miongoni mwa hadithi zinazobainisha kwamba alikuwa akisoma ni hadithi tuliyotangulia kuisema, hadithi ya Abi Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipiga takbiratul ihram, sakata hunaiha, alikuwa akinyamaza au akisoma maneno kwa siri kwa muda mfupi. Nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, unasema nini kile kipindi unaponyamaza? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nasema Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya ila akhiri ad-du'a. Kwa hivyo hapa hakuna hoja kwa madhhab ya Imam Malik rahimahullah ta'ala kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hasomi dua al-istiftah. Kadhalika wametolea hoja Imam al-Malikia kwa hii neno la Aisha kwamba alikianza qiraa kwa bilhamdulillahi rabbil alamin, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hasomi bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo bismillahir rahmanir rahim si aya katika suratul Fatiha. Dhahaba ila hadha jumhur ahli alilm min almalikiya wa ghairihim, wanasema bismillahir rahmanir rahim si katika suratul Fatiha. Kwa nini? Kwa sababu Aisha hakusema bi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, hakuitaja bismillah. Kwa hivyo jumhur ya ulama, wengi kati ya ulama wanasema bismillah si aya katika suratul Fatiha. Na madhhabi ya pili ni madhhabi ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ambaye amekhalifu jumhur, akasema kwamba bismillah ni aya katika suratul Fatiha, wala katika hii hadithi hakuna dalili ya kuonyesha kuwa bismillah si aya, kwa sababu hapa Aisha alikuwa anaelezea sura kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hasomi sura nyingine, haanzi sura nyingine isipokuwa ni suratul Fatiha. Na inajulikana kwamba suratul Fatiha majina yake mengine inaitwa suratul Hamd, suratu Alhamd. Kwa hivyo Shafi'i rahimahullah ta'ala anasema hakuna hoja hapa ya jumhur kwamba bismillah si aya katika suratul Fatiha, lakini maksudio ya Aisha ni kwamba alikuwa haanzi sura nyingine isipokuwa ni suratul Fatiha, yani bimaana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza na suratul Fatiha, haanzi na sura nyingine. Tumeelewana? Na masala haya ni masala marefu kuwa basmala bismillah, je, ni aya katika suratul Fatiha ama si aya? Na ni aya katika Qur'ani ama si aya? Ni masala marefu ambayo hatuwezi kuyazungumza kwa leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutazungumza mbele, iko hadithi ambayo ni hadithi ya Anas ibn Malik, tutayazungumza masala haya ya bismillah, je, ni aya katika suratul Fatiha ama si aya? Lakini khulasatul qawli ni kwamba kuna sehemu ambayo ulama wameafikiana, kuna na sehemu ambayo ulama wamekhtalifiana kuhusu masala ya bismillah.
Ni sehemu walizoafikiana mbili. Wameafikiana ahlul ilmi bil ijma' kwamba bismillah ni aya katika suratu An-Naml, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Bil ijma' wameafikiana ulama kwamba bismillah ni aya katika suratu An-Naml, wala hakuna khilaf. Ni sehemu ya kwanza ya ijma'. Sehemu ya pili ya ijma' ni kwamba ulama wameafikiana kwamba bismillah si aya katika suratu Tauba, suratu Baraa. Kwa ajili hiyo ukifungua kwenye misahafu hutoikuta bismillah katika suratu Tauba. Limadha? Liannaha laysat ayatan min as-sura, haiko katika suratu Tauba bil ijma'. Ikhtilafu iliyoko sasa ni ma warada ni katika sura nyingine mbali na hizi mbili. Je, bismillah ni aya katika kila sura mbali na hizi mbili tulizozitaja? Hizi tuziache mbali, tushamalizana nazo katika suratu Naml na suratu Baraa. Katika suratu Naml wameafikiana kuwa ni aya, na katika suratu Tauba wameafikiana kuwa si aya. Kwa hivyo haifai wewe kusoma suratu Tauba ukapiga bismillah. Limadha? Kwa nini imeondoshwa bismillah katika suratu Tauba? Ahlul ilmi wanasema liannaha nazalat fi haqqi almushrikin walmunafiqin, kwa sababu sura mzima inawazungumzia mushrikina na munafiqin, na hawa watu sampuli mbili hakuna amani kati yao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akianza alianza na maneno ya hasira, bara'atun min Allah wa rasulihi, mpaka mwisho wa sura. Kwa hivyo hakuna kupiga bismillah unapoanza suratu At-Tauba. Tumeelewana? Ama khilafu iliyoko ni sura nyinginezo mbali na hizi mbili. Je, bismillah ni sura katika kila aya? Ni aya katika kila sura? Yani ukifungua kila sura utaona kuna bismillah, bismillah, kuanzia suratu Al-Fatiha kuna bismillah, katika Baqara kuna bismillah, katika Alu Imran kuna bismillah, katika Nisa utakuta bismillah, katika An'am kuna bismillah, wa hakadha. Je, bismillah ni aya katika kila sura? Fihi khilaf. Au ni aya katika suratul Fatiha? Fihi khilaf. Na mahali petu sisi tunazungumzia kwenye suratu Al-Fatiha. Tumeelewana? Ama kuwa ni aya katika kila sura kuna kauli mbili. Kunao wanaosema ni aya katika kila sura. Kwa nini? Kwa sababu masahaba wote wameafikiana kuandika bismillah katika kila sura. Wanasema kwa hivyo ni aya. Maadamu masahaba wameiweka katika masahifu zao, kwa hivyo yamaanisha bismillah ni aya katika kila sura. Hii ni kauli moja. Kauli ya pili na ndiyo rajih, wa huwa ikhtiyaru Sheikh al-Islam, ni kwamba bismillah ni aya ya kipekee yake, yani ni aya mustaqilla, ni aya imejisimamia peke yake, si kwamba ni katika sura. Kwa hivyo si aya katika suratul Baqara, haisabiki kuwa ni miongoni mwa aya za suratul Baqara. Ni aya imejisimamia peke yake. Mwenyezi Mungu ameileta katika kila mwisho wa sura lilfasli baina suwar, ili kutofautisha baina ya sura, kuonesha kwamba hii sura sasa imeisha, inaingia sura nyingine. Mwenyezi Mungu alikuwa akiteremsha bismillah. Walidhalika thabata an ahadin min as-sahaba, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kwamba sura fulani imemalizika mpaka ije bismillah. Ikija bismillah hujua hii sura ishamalizika, sasa tunaanza sura nyingine. Kwa hivyo as-sahih ni kwamba bismillah sio aya katika kila sura, bali ni aya iliyojisimamia kivyake, imeletwa kubainisha kwamba sura imemalizika, sasa inaanza sura nyingine. Innaha ayatun mustaqillatun innama jia biha lilfasli baina suwar, ili kutofautisha na kupambanua baina ya sura. Tunakuja katika masala ya bismillah katika suratul Fatiha. Jumhuru ahli alilm wanasema bismillah si aya katika suratul Fatiha. Abu Hanifa, Malik wa Ahmad wanasema bismillah si aya katika suratul Fatiha. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema ni aya katika suratul Fatiha. Dalili ya Imam Shafi'i nini? Dalili ya Imam Shafi'i Ni kwamba masahaba wote wameiandika kwenye suratul Fatiha, ukifungua katika masahifu yote utakuta bismillah ipo. Sawa? Tumeelewana? Dalili ya jumhur wanasema si aya, kwa sababu dalili yao moja ni hii hadithi ya Aisha, anasema wa kana yastaftihu alqira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin, alikianza na alhamdulillahi rabbil alamin kwanza hii. Dalili ya pili ni hadithi ya Anas, itakuja mbele biidhnillahi tabaraka wa taala. Lidhalika as-sahih, sahih ni kwamba bismillah si aya katika Fatiha. Hii ndiyo kaulu sahih, na yanayotilia nguvu kuwa si aya ni kwamba yusannu al-israru bihi, ni sunna kuisoma kwa siri bismillah, alla kama dhahaba ilayhi jumhuru ahli al-ilm, kwamba ni sunna kuisoma kwa siri. Imamu Shafi'i anasema lazima uisome kwa jahr kwa sababu ni aya. Jumhuru anasema inasomwa kwa siri kwa sababu si aya. Kadhalika dalili waliotolea jumhur kwamba si aya katika Fatiha, anasema kwa sababu ahlul ilmi wamekhtalifiana kwa ni aya ama si aya. Kama ingelikuwa ni aya lama ikhtalafu. Kwa hivyo ikhtilafu kwamba ni aya au si aya ni dalili kuonyesha si aya, kwa sababu lao kama ingelikuwa ni aya, limadha yakhtalifuna ahlul ilm? Mbona hawakukhtalifiana katika masala ya bismillah katika suratul Naml? Mbona hawakukhtalifiana katika suratul Tauba? Kwa hivyo kule kukhtalifiana tayari dalila ala madha? Ala annaha laysat biaya. Tumeelewana? Na masala mengi yanayofungamana na Fatiha tutakuja kuelezea mbele tutakapokuja katika masala ya hadithi ya Anas na hadithi nyinginezo. Kwa hivyo katika hii hadithi wametolea dalili ulama kwamba bismillah si aya katika suratul Fatiha. Kadhalika wametolea dalili kwamba sunna bismillah ni uisome kwa siri. Kwa nini? Kwa sababu Aisha anasema nini? Wa kana yastaftihu alqira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin. Hakusema bi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo sunna bismillah ni kuisoma kwa siri, na ndiyo madhhabi ya jumhur. Isipokuwa Shafi'i inasema lazima uijihirishe kwa sababu yeye anasema ni aya, na maadamu ni aya lazima uidhihirishe. Lakini al-ahwat tulisema ma huwa al-ahwat? Yani kuwa katika usalama katika madhhabu haya, unaangalia ile hali ya watu, Madamu watu wanataka ujihirishe bismillah, anta tajhar bi bismillah. Tumeelewana? Kwa sababu taalifu alqulubi muqaddam, kuunganisha nyoyo za watu na kutoleta mizozo ndani ya misikiti ni aula, inatangulizwa kuliko masala ya almuhafadhata ala sunna. Tumeelewana? Naam. Hapa anasema walqiraata bilhamdu, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akianza kisomo chake bilhamdulillahi rabbil alamin, kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa nini hakusema bilhamdilillahi rabbil alamin? Saleh, kwa nini hakusema bilhamdi? Amesema bilhamdu. Albasi ni harfu jar. Kwa nini? Naam, ما المانع من الصرف؟ الحمد اسم لا ينصرف. علي، أبدأ بالحمد مصليا على، الحمد اسم منصرف. Naam Ibrahim, ni aya hii ulama wanasema marfu'un ala alhikaya, marfu'un ala alhikaya, yani anaelezea vile sura ilivyo. Kwa hivyo ikija neno ambalo linavyotamkwa ndivyo hivyo, ikiwa latamkwa kwa kasra, kwa dhamma, kwa fatha, haifai kubadilisha ile haraka hata ikitanguliwa na nini, harful jar. Kwa hivyo unasema qara'tu suratal mu'minuna, hutosema suratal mu'minina, kwa sababu katika mushaf inaitwa nini? Suratul mu'minuna. Ilikuwa sawa isemwe suratul mu'minina, mudhaf na mudhafun ilayhi, lakini usisema suratul mu'minina, utasema suratul mu'minuna marfu'un ala alhikaya. Hikaya ni kusimulia lile neno lilivyo, Na hata ikiingiliwa na awamil zile hurufu aljar la yuathir alayhi, haliathiri lile neno. Sawa? Naam. Wa kana idha rakaa, anasema Ummul Mu'minin, wa kana idha rakaa, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akirukuu, lam yushkhis ra'sahu ay lam yarfa' ra'sahu, alikuwa hanyanyui kichwa chake, alikuwa hanyanyui kichwa chake. Yashkhasu bimaana alirtifa', ash-shakhsu bimaana alirtifa'. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema neno yashkhasu limekuja, tashkhasu fihi al-absar, yasemaje haya? Naam, naam, yawma idhin tashkhasu fihi al-absar, siku ya kiyama macho yatakodoka juu, yatainuka juu. Kwa hivyo shakhs ni kunyanyuka. Wasummiya shakhsu shakhsan, kwa nini mwanadamu ameitwa au mtu anaitwa shakhs? Lirtifaihi anil ardh, kwa sababu amenyanyuka juu la ardhi. Na kitu kilichosimama yusamma shakhis, kama hicho kipila pia hiyo Yusamma shakhis, kitu kimesimama. Tumefahamiana? Katika hadithi ya Abu Salama radhiyallahu anhu, pindi alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja, alipoitwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nenda kamwangalia Abu Salama yuko katika firashul maut, kana kwamba mauti yamemvamia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja, rawi anasema waqad shakhusa basaruhu, ay irtafa'a basaruhu, macho yake yamekodoka, anaangalia wapi? Yamesimama juu, yanaangalia mbinguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia alisema inna ar-ruha idha qubidat tabi'aha al-basar, roho inapochukuliwa na malakul maut, yale macho huwa ikiifuata ile roho. Ndio maana mtu akifa macho yake huwa yamekodoka, yameangalia juu. Kwa nini? Kwa sababu anamwangalia yule malakul maut, anachukua mpaka macho yanakomea hivi, roho ishachukuliwa, sasa hayawezi tena kurudi. Ndio maana ni katika sunan zilizopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza mtu akishakufa anafanya nini? Anafungwa macho yake kwa sababu yamesimama juu. Tumeelewana? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaporukuu lam yushkhis rasahu, alikuwa hasimamishi kichwa chake. Kaif? Hebu mmoja asimame atuonyeshe hii. Naam, asri asri alwaqt. Mtu asimame hapa mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hasimamishi kichwa chake anaporukuu. Ekelea hivi Ibrahim. Aiywa. Kaif? Nyanyua kichwa. Inua, inuka, inuka juu mgongo. Aiywa, hakadha. Raitum? Umeona hii kaifia ya rukuu hii? Yani mgongo wake umesimama hivi. Haujasimama straight. Hakadha huwa yusamma lam yushkhis ra'sahu. Mtume alikuwa akirukuu hafanyi hivi. Sawa? Kwa hivyo ni makosa ya baadhi ya watu wanaporukuu, yani hata ule mgongo haufiki, mikono haifiki chini kule kwenye magoti, tayari ashasimama pale ndio ashakoma. Naam, kuna wengine ni wagonjwa? Bila shaka kuna wengine ni wagonjwa hawawezi kurukuu kisawasawa, hivyo ndio mwisho wake. Hii ni masala mbali. Lakini ikiwa mtu anaweza kurukuu, akirukuu namna hii ni kwamba bado hajapata sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hivi sivyo alivyokuwa akirukuu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Aisha, subiri kidogo Ibrahim, utatuelea radhi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akirukuu, harukuu hivi, lam yushkhis ra'sahu ay lam yarfa' ra'sahu wa lam yusawwibhu, wala alikuwa akirukuu hakiinamishi kichwa chake sana. Aywa, alhayya thania tilt, ainami hivi hivi, pia alikuwa hafanyi hivi, hakisimamishi wala hakiinamishi. Tumeelewana? Ay lam yusawwibhu ay lam yudnihi ila al-ardhi, hakiinamishi mpaka kwenye ardhi, walakin baina dhalik, lakini ilikuwa ni katikati baina ya kukisimamisha na hivi. Aiwa, kaif? Aiwa. Na tutakuja kuelezea vile alivyokuwa akirukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akirukuu vipi. Sahaba anasema katika hadithi ya Ali na katika hadithi ya Wabisa ibn Ma'bad, anasema alikuwa akirukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa unaweza kumwaga maji kwenye mgongo wake na yasimwagike.
Kwa hivyo ushajua hiyo ni rukuu ya aina gani. Kuweza kumwaga maji yasimwagike ni kaif 90 degrees, eh? Hapa unatengeneza 90 degrees. Lakini hawa ni kwa wale wanaoweza, tumefahamiana. Kuna watu ni wana miili mizito, kuna watu ni wagonjwa, hawa hukumu yao ni mbali. Naam, ijlis, jazakallah khair. Tumefahamiana. Kwa hivyo lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwibhu, ay lam yudnihi ila al-ardh, alikuwa hakiinamishi sana chini ya ardhi, walakin baina dhalik, lakini ilikuwa ni katikati baina ya kunyanyua na kuinamisha. Tumeelewana? Atawassut bainaha. Wa kana idha rafa'a ra'sahu min as-sujud au min as-sajda, wa kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku', na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akinyanyua kichwa chake kutoka kwenye rukuu, lam yasjud hatta yastawiya qa'iman, alikuwa hasujudu mpaka asimame akiwa yuko sawa sawa, hata mpaka astawi akiwa amesimama sawa sawa. Kwa hivyo hapa ni raddun lilhanafiya, hapa wanarudiwa al-ahnaf, watu wa madhehebu ya Imamu Abi Hanifa. Baadhuhum ni kwamba wao wakiinuka kwenye rukuu hawasubiri yani la ya'tadiluna, hakuna tumanina katika qiyam. Wakisha kusimama tu hivi pap, wanasujudu kabisa. Wanasema si lazima kusimama wakati wa kuinuka kwenye rukuu. Kwa hivyo wakiinuka tu hivi wanasujudu kabisa. La yatma'innuna, hakuna tumanina katika irtifaa min arrukuu. Na hii ni madhhabi ya nani? Madhhabu al-ahnaf, kinyume na jumhuru ahli al-ilm. Wanasema jumhur ni lazima mtu anaponyanyuka kwenye rukuu, anaposimama, anapokwenda kwenye itidal, ni lazima asimame akiwa amenyoka, bimaana awe na tumanina katika qiyam. Kabla hajaenda kwenye sujud ahakikishe kwanza i'tadala qa'iman, amepatikana i'tidal, nao ni kustawi katika kisimamo chake. Tumeelewana? Na hoja ya Abu Hanifa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu. Anasema hapa Mwenyezi Mungu hakusema kurukuu ni kiasi gani. Kwa hivyo unaporukuu kadri yoyote inatosha. Kwa hivyo unaona wakirukuu wakigusa tu wanainuka kabisa, na wakisha kusimama tu wanakwenda kabisa. La yatma'innuna fi ruku'i wala fi sujudi wala fi al-i'tidal. Wakatolea dhahiri ya hii aya. Kwa hivyo hakuna hoja hii, kwa sababu imekuja katika riwaya nyingine kama hadithi ya yule bwana almusi fi salatihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia thumma irka' hatta tatma'inna raki'an thumma irfa' hatta tatma'inna waqifan. Kwa hivyo yaonyesha kwamba katika kila rukni lazima kupatikane nini? Tumanina. Tumeelewana? Kwa hivyo atumanina ni ruknun fi jamii arkani salat, katika kila rukn min arkani salat lazima kupatikane tumanina. Tumeelewana eh? Kwa hivyo hii hadithi inamrudhi Abu Hanifa eh? Hapa anasema wa kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku', alikuwa akinyanyua kichwa chake kutoka kwenye rukuu, lam yasjud hatta yastawiya qa'iman, alikuwa hasujudu mpaka astawi, awe sawa sawa akiwa amesimama. Tumeelewana? Mafhum? Hebu fanya kaifia ya Abu Hanifa na ufanye kaifia ya inavyotakikana sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kwanza ifanye ile ya Mtume alivyokuwa akifanya. Kaif? Aiwa, anainuka kwenye rukuu sasa, samia Allahu liman hamida thumma yarka. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, twende katika madhhabi ya Abi Hanifa. Tumeelewana? Na hivi kuna watu wanaswali, watu wengi waswali namna hii, tena hasatan inapokuja katika sunna, kwa sababu wanaona sunna kwa vile ni ibada ya kujitolea, basi swali vile unavyotaka wewe. La, maadamu umeamua kuswali sunna, iswali vile vile alivyoiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hujalazimishwa kuswali, naam, si wajib, Kusali sunna si wajib, lakini unaposwali ni wajibu uswali vile alivyokuwa akiswali Mtume alayhi salatu wassalam. Tumeelewana? Kwa hivyo ni lazima kupatikane tumanina katika kila rukn min arkani as-salat. Kwa hivyo hii swala hii ya kudona dona inaitwa naqratu al-ghurab, ni kudona kama anavyodona kurabu. Tunakwenda mbele, anasema Aisha radhiallahu anha, wa kana idha rafa'a ra'sahu min as-sujudi au min as-sajda, alikuwa anaponyanyua kichwa chake kutoka kwenye sujud, yani yuwakaa baina as-sajdatain, alikuwa akinyanyua kichwa chake kutoka sujud, lam yasjud, harudi tena kusujudu mara ya pili, hatta yastawiya qa'idan, mpaka astawi akiwa amekaa. Tuonyesha la Ibrahim, unajua tunataka tufanye practical ili tuelewe tunazungumza nini. Sujud, sujud. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya vile vile kama alivyokuwa akifanya kwenye rukuu, akisujudu, akikaa kwenye jalsa baina sajdatain, harudi tena kwenye sajda ya pili mpaka astawi akiwa amekaa sawa sawa. Naam, tuonyeshe. Naam. Naam, ameinuka kwenye sajda, anataka kurudi tena ya pili kwanza mpaka awe amestawi. Twende tuonyeshe ile mukhalafatu hadi nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ni khilafu sunna, hadhihi khilafu sunna. Na madhhab Imam Abi Hanifa anasema yafaa. Tumeelewana, eh? Lakini sahih khilafu dhalika. Tutakuja kuelezea katika hadithi ya almusii fi salatihi. Mtume alimwambia wa thumma sujud, kisha sujudu, hatta tatma'inna sajidan, sujudu mpaka uwe na tumanina katika sujudi yako. Thumma rfa, kisha nyanyuka kwenye sujud, hatta tatma'inna qa'idan au jalisan, mpaka uwe na tumanina na utulivu hali ya kuwa umekaa baina sajdatain. Anasema Aisha, wa kana yaqulu fi kulli rak'ataini at-tahiyya, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema au akisoma baada ya kila rakaa mbili alikisoma tahiyat, yani katika zile sala ambazo imma ni sala yenye rakaa mbili mbili au sala zenye rakaa nne. Tumeelewana? Je, maghrib? Je, maghrib? Kwa hivyo hapa amekusudia Aisha, ghalib alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya hivi katika kila sala zenye rakaa mbili na rakaa nne, rubaiya na fajr. Tumeelewana? Ama salatul maghrib imekuja dalili nyingine kwamba alikuwa akikaa kwenye rakaa moja, eh? Kwa hivyo atakaa jalsa ya kwanza baada ya rakaa mbili, kisha atasali rakaa moja, akae tashahud katika salatu al-maghrib. Hii aliyotaja Aisha ilikuwa ni katika sala zenye rakaa mbili na zenye rakaa nne. Zenye rakaa tatu zimedulishwa katika hadith nyingine. Tumeelewana, eh? Kwa sababu hadithi zinajifasiri baadhi yake kwa baadhi. Adhan. Naam, taqulu Aisha, anasema wa kana yaqulu fi kulli rak'ataini at-tahiyya, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma at-tahiyatu, bimaana alikuwa akikaa tashahud baina kila raka mbili. Tukasema hii ni khas, haya maneno ya Aisha ni khas katika sala zenye rakaa mbili mbili na vile vile zenye rakaa nne, rubaiya na fajr. Ama katika salatul maghrib au vile vile witr, witri ya rakaa moja, imejulisha hadithi nyingine kwamba unaweza kukaa tashahud vile vile katika witri ya rakaa moja, au vile vile katika salatul maghrib unakaa kwenye ile rakaa ya tatu ya mwisho. Na hili neno wakana yaqulu fi kulli rak'ataini at-tahiyya, wameshikilia madhhabi ya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala kwamba tashahudi zote mbili ni wajib. Ya kwanza, tashahudi ya kwanza ni wajib, na ya vile vile ya pili ni rukni, afwan. Tashahudi ya kwanza ni wajib na tashahudi ya pili ni rukn. Tofauti ni nini baina ya wajib na rukn? Ni kwamba wajibu ukiacha utaziba pengo la nini? Kwa sajdatu sahwi, eh? Unapoacha wajib unaziba lile wajib kwa nini?
Sajdatu sahwi. Na unapoacha rukn lam tanaqid, rukni hailipwi, eh? Huwezi lipa rukni kwa sajdatu sahwi. Tumeelewana? Mafhum? Kwa hivyo madhhabi Imam Ahmad ni kwamba tashahudi ya kwanza ni wajib, wa man tarakaha nasiyan yujbaru bisajdati sahwi, wa at-tashahhud athani ni ruknu min arkani salat. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala madhhabi yake ni kwamba tashahud ya kwanza ni sunna, ya pili ni rukn. Tashahudi ya kwanza ni sunna, ya pili ni rukni. Kwa hivyo ukiacha tashahudi ya kwanza katika madhhabi ya Shafi'i hakuna sujud as-sahw, lakini ukiacha ya pili ni rukni. Amma madhhabu al-Imam Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala ni kwamba tashahudi zote mbili ni sunna. Madhhabu Abi Hanifa tashahudi zote mbili ni nini? Ni sunna. Tumeelewana? Naam. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokaa tashahud ya kwanza, yafrishu rijlahu al-yusra, alikuwa akiutandika mguu wake wa kushoto, ambao hii jalsa inaitwa jalsatul iftirash. Jalsatu al-iftirash. Sijui kuna mmoja atatuonyesha jalsatul iftirash ni ipi? Naam, tufanyie hapa Ibrahim, tuoneshe jalsatul iftirash hapa hapo hapo mbele watu waione. Angalia jalsatul iftirash, eh? Anatandika mguu wake wa kushoto na mguu wake wa kulia anausimamisha hivi. Sijui tunaona? Mimi sioni hapa kama eh? Ana la ara, eh? Sijui ni sawa ama si sawa. Ni sawa Sheikh? Naam, hiyo inaitwa jalsatu al-iftirash. Kwa hivyo sunna katika tashahudi ya kwanza ni mtu akae hii jalsatul iftirash. Tumeelewana? Na ndiyo madhhabi ya Imam Ash-Shafi'i na Ahmad kwamba sunna katika tashahudi ya kwanza ni iftirash, hiyo aliyokaa al-akh. Katika tashahudi ya mwisho sunna ni tawarruk. Tawarruk, eh? Weka tawarruk. Hiyo ndiyo tawarruk, eh? Katika tashahudi ya mwisho. Lakini hii inatumika ikiwa swala ina tashahudi ngapi? Tashahudi mbili. Ya kwanza itakuwa ni iftirash, ya pili itakuwa ni tawarruk. Tumeelewana? Katika madhhabi ya nani? Ahmad na Shafi'i. Katika madhhabi ya Imam Abi Hanifa, kwake yeye anasema kwamba sunna katika tashahudi zote ni iftirash. Dalili yake ni nini? Dalili yake ni hadithi ya Aisha, anasema wa kana yaftarishu au yafrishu rijlahu al-yusra. Kwa hivyo Imamu Abu Hanifa akasema sunna katika rakaa zote au sala tashahudi zote mbili ni iftirash. Kinyume na Malik, Malik anasema sunna katika tashahudi zote ni tawarruk. Tumeelewana? Lakini as-sahih ma dhahaba ilayhi Shafi'i wa Ahmad katika kutofautisha baina ya tashahudi mbili. Tashahudi ya kwanza ni tumesema ni iftirash, tashahudi ya pili ni tawarruk. Tumeelewana? Naam. Ibrahim usiondoke, kuna demonstration nyingine nataka uifanye hapo. Kesho inshallah ikiwa mitambo itakuwa yako sawa, tutaweka demonstration kwa picha kwa kupitia hizi projector inshallah. Tulikuwa tushazi install ndani, tuonyeshe kwa wale ambao wanafuatilizia katika mitandao kwa zile picture ambazo zinaashiria hizi kaifia za jalsa. Tumeelewana? Anasema Aisha, wa kana yafrishu rijlahu al-yusra, alikuwa akiutandika mguu wake wa kushoto, wa yansibu rijlahu al-yumna, na akiusimamisha mguu wake wa kulia. Jalsatul iftirash katika at-tashahhud al-awwal. Wa kana yanha an uqbati ash-shaytan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akichukia na akikataza watu kukaa kikao kinachoitwa uqbatu shaitan. Uqba ash-shaytan, katika riwaya nyingine inaitwa aqibi shaitan. Wa kana yanha An aqibi shaitan ndiyo inayokusudiwa katika hii riwaya, uqbatu shaitan. Ni mkao gani huo Mtume alikuwa akichukia? Na leo watu wengi sana wanakaa huu mkao. Katika kutafsiri uqbatu shaitan kuna aqwal takriban tatu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kukaa ndani ya sala. Mkao wa shaitani ni upi? Mkao wa kwanza ni mtu akalie makalio yake, kisha asimamishe muundi wake na mapaja yake, kisha akitishe mikono yake nyuma hivi hakadha. Hebu tuoneshe Ibrahim. Akalie kwa makalio yake, asimamishe miundi yake na mapaja yake, kisha akitishe mikono yake nyuma hivi. Naam, tumeona hii eh? Hii ni katika nini? Aqibu shaitan. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hii. Sawa? Ni mojawapo katika vikao vilivyokatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa hivi. Watu wangapi wanakaa hivi? Eh? Hiyo ni ya kwanza, ni katika mojawapo wa sura za aqibi shaitan. Sura ya pili, sijui Hassan iko hapo katika picture? Ikiwa ipo tuonyeshe. Picture ya chini upande wa kushoto. Hiyo picture ya chini upande wa kushoto. Si ndio hiyo eh? Tumeiona eh? Hiyo vile vile inaitwa aqibu ash-shaitan. Kwa wale wanaofuatilia kwenye mitandao wanaiona. Picture ya chini upande wa kushoto, hiyo ni aqibu shaitani mojawapo. Sura ya pili ambayo vile vile imekatazwa na ni mkao wa shaitani uliokusudiwa katika hii hadith ni mtu, Ibrahim utatuonyesha kisha tutaashiria kule. Vile vile mtu akalie visigino vyake hali ya kuwa amevinyorosha hakadha, akalie kwa, avilete nyuma maguu yake, akalie nyuma, ayalete kwa nyuma, kisha akalie visigino vyake. Peleka miguu nyuma. Aiwa. Hakadha. Kalia juu ya visigino. Usitoe nafasi kati ya miguu miwili. Naam. Nafikiri itakuwa ni picture ya tatu chini upande wa kulia ya chini. Ya tatu eh? Iashirie kwa hiyo mouse. Hii ya pili, hii ya huku. Hiyo. Tumeiona hiyo eh? Kwa hivyo hii vile vile ni uqbatu shaitani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Sura ya tatu ambayo vile vile imekatazwa na inaingia katika hii ni mtu apanue maguu yake kama hiyo, lakini anapanua miguu yake kisha makalio anayaingiza katikati baina ya miguu miwili. Hiyo inaitwa kadhalika uqbatu shaitan. Kupanua miguu kuyaingiza makalio yako katikati ni mkao wa shaitani uliokatazwa. Tumeelewana? Mafhum? Naam. Ijlis. Shukran. Nafikiri Sheikh Hassan umeashiria. Naam, hiyo mikao Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Kuna na mkao mwingine ambao kwamba upo hapo, hiyo namba ya pili. Naam, hiyo ya pili hapo upande wa kushoto ya pili. Hiyo ya huko, hiyo hapo. Kadhalika hiyo vile vile ni katika uqbatu shaitan, na watu wengi wanakaa mikao hii na ni makosa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kufananisha na shaitani, hii yatosha kwamba ni tamthiran li hadhihi aljalsa, ni kwamba Mtume anakukanya wewe usikae mkao huo, kukufananisha wewe na shaitani. Waonaje ufananishwe na shaitani? Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonyesha kwamba huu mkao ni mbaya, imma ni mkao wa shaitani wakaa, ama yeye ndiye anayekuamrisha ukae hivyo. Tumeelewana? Kisha anasema wayanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi iftirasha as-sab'. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakataza mtu anaposali, anaposujudu, akatandika mikono yake kama anavyotandika mnyama anapowinda. As-sab' ni mnyama anayewinda, chui, simba, paka, umbwa. Kaif? Onyesha Ibrahim. Watu wengi wanasujudu hivi eh? Kaa kidogo tilted ili ile kamera ikuone. Mikono naambatisha chini kabisa.
Aiwa, mikono unalalisha chini. Aiwa, mikono unalalisha kabisa kwenye bisati namna hii. Hii ni iftirash as-sab', kama mnyama anavyowinda. Nafikiri mnajua vile chui anavyowinda, analala chini kabisa na ile mikono yake anaigusisha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza mtu anaposujudu asujudu namna hii. Mikono inatakiwa hii iepukane na mwili wako na iepukane na ardhi. Tutakuja kuelezea mbele kule katika hadithi ya Abdullah ibn Buhaina katika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisujudu namna gani. Na hii ni ishara ya mtu kuwa ni mvivu, ni ishara kuonyesha kuwa mtu ni mvivu, ni ishara kuonyesha kuwa mtu ni mvivu. Mtu akiwa anasali, ikiwa ana nashat, mtu anayujafi badanahu min al-ardhi. Tumeelewana eh? Wa kana yakhtimu as-salata bitaslim, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akihitimisha sala yake kwa salamu, yani kumaliza sala alikuwa akipiga salamu. Tulitaja katika hadithi ya Ali katika durusi iliyotangulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miftahu salati at-tuhur wa tahrimuha at-taslim wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Kwa hivyo salamu ni rukn min arkani salati katika jumhuru ahli al-ilm. Huwezi kutoka kwenye sala kwa njia nyingine isipokuwa upige salamu. Kinyume na madhhabi Imam Abi Hanifa, madhhabi ya rai ya maajabu, wanasema kwamba unaweza kutoka kwenye sala bifi'li ayi amrin yunaqidhu salat. Unaweza kutoka kwenye sala kwa jambo lolote ambalo linakhalifiana na nini? Na sala. Kwa mfano umeshamaliza tashahud ukazungumza, hebu niletee maji. Kwa hivyo wewe tayari ushatoka kwenye sala. Au vile vile ukafanya nini? Ukapata hadath ndani ya sala, ushamaliza tashahud ukatokwa na upepo. Kwa hivyo kulingamana na madhhabi Imam Abi Hanifa sala yako ni sahih, ushatoka kwenye sala. Na hii ni ra'yun shadhun, kwa sababu haikupokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikitoka kwenye sala kwa dhikri nyingine mbali na nini? Mbali na salam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.